Na kikubwa tunachokiangalia ni leo kulikuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa vitambulisho vya kielektronic ambalo limefanyika kanda ya Kusini A, kanisa la Mtakatifu Mariamu hapa Manzese, na ilikuwa ni tukio kubwa sana na wapo watu wengi ambao waliweza kuhudhuria katika tukio hili, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria ni pamoja na kiongozi hapa. Kiongozi, tusalimiane kidogo, karibu, karibu. Oh. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Majina yako ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Enos Johnson Sabuni.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa dinari hii ya Kilosa.
Sawa.
Ndio.
Na leo tukio limekuwaje kwa upande wako mara baada ya kuweza kuhudhuria tukio la uzinduzi wa vitambulisho hivi vya kielektroniki? Umelionaje tukio la leo?
Kwa kweli tukio la leo ni zuri, tena ni zuri mno, na imeleta tasnia na picha nzuri katika kanda yetu ya Kusini A. Kwa maana swala la kuwa na vitambulisho, nafikiri kwa kanda yetu hii ndio Kusini A imeenda kuanzisha. Na vitambulisho ni vizuri na vitambulisho vya kisasa vya elektroniki.
Hebu tuone cha kwako. Okay, sawa. Mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba hiki ni kitambulisho cha Enos Johnson Sabuni kama kinavyoonekana, ni kitambulisho cha kielektroniki ambacho kimesajiliwa na kanda ya Kusini A, lakini pia kitambulisho hiki kinaeleza anatoka dinari gani na anatoka parishi gani. Kwa hiyo kitambulisho hiki kitamwezesha kijana huyu Enos kutambulika kwenye kanda yake ya Kusini A, lakini pia hata dayosisi pia inamtambua. Na uzuri wa hiki kitambulisho ni kwamba huku nyuma ukikiangalia kimejaa ahadi za mwanachama. Kama ni mwanachama lazima uwe na ahadi. Kwa hiyo jitahidi kama bado hujapata kitambulisho hiki uweze kukipata. Na unamwambiaje ambaye hajapata kitambulisho hiki cha kielektroniki kwa sasa? Unamwambiaje?
Mimi naambia vijana wenzangu, vijana wote wa Anglikana wajitahidi kuwa na kitambulisho hichi cha elektroniki, kwa maana kina faida kwao, lakini pia kina faida kwa parishi zao.
Sawa.
Kwa maana hiki kitambulisho kila unapokata ni shilingi 4,500 tu. Kwa maana shilingi 4,500 ina maana kuna asilimia fulani inaenda kwenye parish. Kwa hiyo 4,500 ina maana kila mwanachama mmoja shilingi 1,000 kati ya 4,500 inaingia parishini. Almost kuchukulia kwa mfano ukiwa na wanachama katika parishi wamekata 50, ina maana utakuwa na shilingi 50,000 taslimu imeingia katika parishi yako.
Asante mwenyekiti. Ni katibu mwenyekiti ya Kusini, amini ya Kilosa, ya Kilosa.
Ni mwenyekiti wa dinari. Yes. Ya dinari ya Kilosa. Yeah.
Asante sana, asante sana kwa ushiriki wako. Tazamaji ni